Vizuri, wamenisupport kwa hali na mali, nimeona watu wengi wamejitokeza. Hiyo inanipa motisha sana kwa kitu nilichokifanya kwamba ni sahihi. Hicho ndo cha kwanza. Nimeona watu wameenjoy, watu wamefurahi, football nzuri. So inanipa motisha ya kufanya tena mwakani na miaka inayokuja mbeleni.
Tunajua kwamba unacheza mpira Brighton Albion ya Uingereza. So kuna support yote ambayo ulipata kupitia timu yako ya club?
Hapana, sipati, sijawashirikisha kwanza, hilo la kwanza. Hili nimefanya mimi kama mimi, sio nimefanya mimi na timu yangu. So maybe mwakani nikiwashirikisha maybe wanaweza kunisupport, lakini na imani nikiwashirikisha wanaweza kunisupport 100%.
Na pia kuna mpango labda kwenda mikoani kutafuta vipaji maybe?
Hili ni tamasha ambalo litakuwa linafanyika kila mwaka kuwakusanya wachezaji masuperstar kucheza tamasha kama hili, but tunawakaribisha watu wote ambao wako mikoani. Mwaka huu hatukuweza kuwakaribisha watu wengi sana wanaotoka mikoani kulingana na mwanzo uchanga wa hili tamasha. Na imani mwakani likishakuwa kubwa, tunaweza kukaribisha watu wote ambao wanatoka mkoani kuja kujumuika kuonesha vipaji vyao.
Na pia ni thamani gani ambayo wameipata watu ambao wamekuja, wanawake ambao wamekuja siku ya leo?
Ni?
Thamani ambayo wameipata kupitia tamasha hili?
Nianze na wachezaji wenyewe, wameonyesha vipaji wao walivyo nao, wameonyesha vitu vyao walivyojalia katika football. So hiyo ni thamani mojawapo ambao wameipata wachezaji, na mashabiki pia wamepata thamani ya kuangalia mpira mzuri. So ni vitu vingi.
Madamu hatutarajii kuona labda kufanya shifting, labda leo hii KMC, labda ijayo ukaipeleka kiwanja kingine nje ya Dar es Salaam, mikoani.
Ndo mara ya kwanza kama nilivyosema, ndo mara ya kwanza tumeifanya. Hatukutaka kuipeleka hata mkoani, hata nilikozaliwa ningeweza kuipeleka. Lakini ndo mara ya kwanza kama tulivyosema ni changa. Kwa hiyo mwakani tutapanga tunaifanyaje, itakuja idea nyingine, kwa sababu ni mara ya kwanza nimeona niifanyie katika mkoa wa Dar es Salaam ambako watu ni wengi wataitikia sana.